Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam amesema, thalathun man kunna fihi kana munafiqan khalisa wa man kanat lahu khaslatun minhunna kanat lahu khaslatun minan nifaqi hatta yadaaha, hatta yadaaha. Kuna mambo matatu mwenye kuwa nayo yote matatu anakuwa ni mnafiki safi kabisa, hana mjadala. Lakini atakayekuwa na baadhi katika haya matatu, analo moja, anayo mawili, anakuwa kabeba baadhi ya unafiki kwa kiwango hicho hicho alichoubeba mpaka awache hayo mambo. Akiyawacha ndo keshajisafisha na unafiki, hataki kuyawacha anakufa nao. Kachukua mengine, mengine kaacha, basi hayo aliyoyachukua ndo yamemuweka kwenye unafiki. Hata yadaaha, mpaka ayawache. La kwanza akasema idha atumina khana, anapoaminiwa hufanya khiana. Na la tatu idha waada akhlafa, kama Ibilisi vile anapoahidi jambo yeye huwa ndo wa kwanza kwenda kinyume na ahadi yake. Alafu aje aseme, mimi nilikuahidi lakini sikukutimizia ahadi. Mungu wako alikuahidi hukumsikiliza. Kwa hiyo pia ni tabia inayomweka mtu kwenye unafiki. Na ya tatu idha khasama fajara, anapoingia kwenye ugomvi kwa chuki yake, yeye huwa anazalisha shari zaidi, hakubali suluhu, hataki kupatana. Kwa hiyo anayo haya yote mtu, na halafu akawa anaonekanwa ni Muislamu, anakuwa hana imani nzuri ya Uislamu, ni mnafiki safi kabisa.